Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Nashukuru. Anasema kujitenga na miungu ya baba yako. Hapa ndio leo kuna maana yake miungu. Kwa hivyo unisikilize vizuri kwenye ile eneo. Kujitenga na miungu ya baba yako. Kujitenga na miungu ya baba yako. Haleluya. Sasa naomba nikupe tu ka definition kidogo ama maelezo mafupi ya maana ya kujitenga ni nini. Anasema baba zetu hawakuogopa miungu migeni. Walitoa sadaka kwa miungu hiyo ambayo ilikuwa pepo. Andika tu hivyo. Baba zetu hawakuiogopa miungu migeni, walitoa sadaka kwa miungu hiyo ambayo ilikuwa ni pepo. Hata kama ni mzimu, ni pepo, bado ni pepo. Haleluya. Lakini shida yake sasa yeye ni pepo, ni mapepo makubwa ambayo yana uwezo kuliko majini, yana uwezo kuliko hayo mapepo unayoona shetani, macho na kile kingine hainuki. Hao ndio vifungi. Mama yake huyu ninayemzungumzia leo. Haleluya. Praise the Lord. Praise Jesus. Say amen. Sasa andika mfano wa kwanza kama unaweza tu kuandika na usikilize vizuri. Anasema mfano wa kwanza, hawakuijua hiyo miungu. Yaani wao baba zetu waliitumikia lakini hawakuijua hiyo miungu. Wamekuta tu watu wakitambika, nao wakaunga cheni kutambika. Wamekuta watu wakiridhishana nguo za watu waliokufa, nao wakaendeleza habari hiyo hiyo. Naona mpaka siku hizi wanaingia kanisani, mtu anakuambia bado tukabidhi blanketi na fimbo tukupe Biblia. Sijaona mahali imeandikwa hiyo kitu. Mtanisamee tu kwa wachungaji na wainjilisti kidogo, lakini peni chani mbuga. Haleluya. Maandiko anasema hivi, hatuna ushirika na watu waliokufa. Hatuna ushirika na wafu. Hatuna ushirika na mtu ambaye habari zake zimekwisha. Nitakusikitikia pale ambapo mama yako alikuwa ni mtu mzuri sana, baba yako alikuwa ni mtu mzuri sana, sawa, sikatai, lakini habari zake zimeshasahaulika. Hata kama amekusomesha, habari zake zimesahaulika. Maana yake nafsi ile iliyokufa ukiitaita ama ukiitamani tamani, Mgeukie jirani yako. Mgeukie. Look your neighbor. Mwangalie, mwambie hivi, hata kama alikuwa mzuri, habari zake zimekwisha. Mwambie habari zake zimekwisha. Mabaya yao yamesahaulika. Uzuri wao umesahaulika. Mwambie mshikilie Yesu sawa sawa. Hata kama wewe ni msomi, mshikilie Yesu, sema amen. Hata kama haujasoma zaidi, mshikilie nani? Ndiye nyota wako wa kwanza katika maisha yako. Sikiliza, alikuwa na majina makubwa kuliko wewe. Kwa hivyo utakapokuwa na jina la Yesu, atakutambulisha katikati ya miungu ya baba yako na mama yako. Sema amen. Hata kama hawataki, itawagharimu tu wakubali, maana hawana namna. Maana aliitwa mwalimu, mwalimu wa kwanza ni Yesu Kristo. Aliitwa daktari, daktari wa kwanza ni Yesu Kristo. Aliitwa mchungaji, ni mchungaji wa kondoo. Aliitwa mtume, ndiye wa kwanza kutembea, kuhubiri Injili na kuvua watu. Sasa leo tutaingia vizuri nyumbani kwenu. Sema amen. Sasa tuingie nyumbani kwenu. Kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango ule wa 6 mstari wa 17. Sasa tuzungumzia kidogo. Tuangalie namna kwenye mfano wa kwanza anasema hawa mababa zetu hawakuijua hiyo miungu walioitumikia. Wengine walitoa mbuzi. Fungua tu alafu ujiandae tusome. Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 17. Lakini anza mstari wa 14.
Taanza 14.
Anza 14 alafu ruke uende mstari wa 17.
Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa maana kuna urafiki gani kati ya, malizia mwenyewe, haki na nini?
Haki,
Na nini?
uasi.
Na uasi. Kumbe kufuata miungu ni uasi, si ndio? Mwenzangu kaa sawa sawa.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Haleluya. Hatuna ushirika sisi tulioko upande wa nuru na upande wa pili pasipo kuwepo na nuru. Hakuna ushirika huo. Haleluya. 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 Hata kama babu yako ni mganga wa kienyeji, hanafahamu nyakati za kujiliwa kwa maisha yenu, lakini Biblia inamhesabu kama mchawi. Tena sio mshirika, ni mshirikina. Haleluya. Haleluya. Hata kama haliwahi kusaidia maisha yako ukawa na utajiri sawa, haya yote Mungu alisema ya kwamba watakuja wale wa uongo, usiwaamini. Amefanya kama sehemu ya maisha yake. Haleluya. Mhubiri 9:5-6. Mhubiri 5, Mhubiri 9:5 hadi 6. Tusome tuone.
Mhubiri 9.
Mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema kwa sababu walio hai
Ndiyo. Kwa sababu walio hai
wanajua ya kwamba watakufa,
wanajua wazi ya kwamba watakufa,
lakini wafu
lakini wafu, watu waliokufa,
hawajui neno lolote,
hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
wala hawana chochote tena.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu lao limesahaulika.
Mapenzi yao na machukio yao
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao yamepotea yote pamoja, yako hapa ardhini,
na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
lililofanyika chini ya jua.
Haleluya. Nimekuambia hivi, haijalishi alikusaidia namna gani. Alikuwa ni mtu mwenye kiburi, alikuwa ni mtu mwenye hasira, aliwahi kukuharibu maisha yako, hamjakaa vizuri, ama amekusomesha, au leo una elimu kwa sababu yake, leo ni mtumishi kwa sababu yake. Ndio, sikatai, lakini Biblia Anasema hivi, hawana sehemu tena katika maisha yetu. Hawana sehemu tena katika chini ya jua. Habari zao zimesahaulika. Hukumu yake ni na Mungu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Oh, namkumbuka mama yangu, nikishika kitenge namkumbuka kweli. Bibi yangu, nakwambia bibi yangu nikimwangalia, alikuwa akinipa maziwa, tena akiniachia na kile chakula kizuri, akinificha, ananipenda mimi. Lakini nashangaa kila siku ananitokea. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Ukiona mara nyingi anakutokea kwenye ndoto na anakupeleka usikojua, muda sio mrefu atachukua maisha yako. Utamfuata huko aliko. Kwa nini? Kwa sababu umejikubalisha kuwa na ushirika na mizimu. Jitenge na watu waliokufa. Watu wengi wanaota mara nyingi wanapelekwa porini, wanafukuzwa. Wengine wanavuliwa viatu, wengine wanafukuzwa na panya, wengine wanaparuliwa na paka, wengine wako madarasani wanaendewa, ama wengine wamemaliza kusoma lakini wanaota mara nyingi wako darasa la pili, wapo la kwanza, wapo la nne, wanacheza michezo ile ya zamani ya kina Doli Doli, Soli Samuel, hiyo hiyo. Wengine wanajificha, ndio niko wapi? Niko hapa. Yuko wapi? Niko hapa. Anakumbukia vitu vile, ujue umeibiwa muda. Ni muda umeibiwa. Angalia matokeo ya vitu unavyovifanya. Unakuwa sifuri, haufikii malengo, unarushiwa pepo ama ile roho inakuingia ya chura ama roho ya kinyonga. Mama yako anakwenda polepole. Kama ni roho ya kinyonga, kesho unajenga nyumba hapa, unajenga vizuri, unaenda kuanza mahali pengine. Unafungua biashara kwenye duka, unafungua duka la nyama kama bucha, kesho unaacha, unafuga kuku. Unalima kesho kutwa, ukiona mwenzako amefuga renchi ya kuku au renchi ya ng'ombe, unakimbia na kwenda kufuga. Yaani kazi zako hazitimii. Una roho aitwaye roho ya chura. Ama kama unaendea kwenye mambo yako kufanya kazi zako, lakini zinakwenda polepole mwendo wa kinyonga, una miungu ya kinyonga. Hata babu yake alikuwa anaenda tu polepole, slowly slowly but sure. Nani amesema hivyo? Ngeukie jirani yako, nani amesema hivyo? Mgeukie. Mwangalie, sio mimi, mwangalie. Nani akasema hivyo? Mwambie nani kasema hivyo? Mwambie chomoka. Mwambie chomoka. Huko uliko si salama. Haleluya. Haleluya. Jitenge na miungu ya kweli. Wewe ni mtu unayemjua Mungu, unakwenda kwenye msiba ama kwenye 40, vile vyakula unakuwa wa kwanza. Sijawekewa nyama, niwekeni mnofu. Yaani si sherehe babu yangu ya mwisho, niwekee mnofu. Hamtaki au? So utakula unasema unajiona. Hello. Siku moja mtu akaniambia niwekee nyama, nikamwambia na nyama zangu. Mimi sina kula nyama zangu. Hello. Nisikilize. Mwalimu mmoja kutoka Irangi yupo kule kwetu. It is my first time kukutana na yeye. Akaja kwenye kikundi cha maombi kimejaa kama hiki. Kwenye katikati ya makutano nikamfuata nikamwambia, dada, hebu njoo niongee na wewe. Akasema, haka. Ameshtuka. Nikaanza kujua hapa kuna wageni hawalipii kodi. Hawa wageni tuwafanyaje? Nikamwambia ninyoshe mkono. Nafanya yaani maji yanamtoka utafikiri baba na maji imepasuka. Nikasema tayari hao kuna wageni hapa hawalipii kodi. Wameanza kujihami. Lakini ukifika kwa Yesu tutakung'oa firigisi feki tukuweke, kama kuna mpya tukuweke mpya. Kama ni bandama feki, kuna watu wengine utawachekaji. Bwana asifiwe. Amina. Unajua huyo mtu bandama yake sawa sawa, ameibiwa. Hello? Hello? Shalom. Amina. Amina. Yupo bize kama moyo. Shughuli zinazozifanya ni sifuri. Nikamwambia Roho, nataka unipe kile kitenge uliopewa na wifi yako. Kapewa na bibi yako, alafu akakupa. Haka sina. Haka sina mimi. Nikamwambia hauna. Naomba mkono wako. Nipe mkono wako. Nipe mkono wako. Nasema kweli. Hapana. Ehe, namna hiyo hiyo. Hivyo hivyo nipe. Akasema kwenye sanduku ameficha, akitoaga kwa matumizi.
Anavaa hiyo nguo ilimnyima yeye asipate uzao kwa upande wa kike. Kwa hiyo ana watoto watano wa kiume. Haruhusiwi kuzaa mtoto wa nini? Sema full stop. Kumbe mtu anaweza kuzuia kuzaa mtoto wa kiume. Nakwambia nitapanda juu ya sikibo nitakojoa mkojo wa moto. Nakwambia hivi, kitaeleweka. Hello. Siambiwagi hivyo. Nikamwambia jamani, siambiwagi hivyo. Sema tena. Haruhusiwi kuzaa mtoto wa kiume. Yesu. Umesemaje? Siambiwagi hivyo. Sema tena. Nimemfunga kupitia wifi yake. Naye wifi naye alikuwa si mshirika, ni mshirikina. Nikakumbuka na miungu ya bibi yake, nikasema ho, nakuja. Haya, tuendelee na somo. Haleluya. Haleluya. Mfano wa pili. Mfano wa pili. Miungu mipya. Miungu mipya kwao. Miungu mipya kwao. Kitabu cha Luka 16. Lakini tutaruka 16, 19. Kusoma mstari wa 19 unakurukia mstari wa 20. Wewe andaa. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 unaruka unakwenda mstari wa 26. Tuone habari ya tajiri. Haleluya. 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 Akasema, anasema kweli tulikuwa kwenye maombi nyumbani kwake sio barabara. Kimbia upesi mwenyewe ukalete. Akaenda piano piano, hana viatu, anakata kwenye mji, akafungua sanduku. Siku hizi tuna sanduku na mabegi. Akafungua, akaleta kitenge kipya. Mwambie mwenzako kile unachokiona ni kisafi ama kinachong'aa, mwambie si dhahabu, mwambie ni mauti. Hello? Hello? Mwambie miungu sio salama. Mwangalie jirani yako, mnagombania shamba eh? Hawa mipaka, mwangalie vizuri, namuogopa eh? Na bahati mbaya mtu umekaa na adui yako utapona kichaa. Haleluya. Nipe mkono wa shirika kama unanielewa. Chape Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
Ndiyo. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi zambarau na kitani safi
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
na kula siku zote kwa anasa.
Ishirini na ngapi? 27.
26.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyie wa upande wa pili, mabibi na mababu,
kumewekwa shimo kubwa,
kumewekwa shimo mkubwa,
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu
ili wale wa huku kwetu watakaotoka kwenda kule kwa kina wale mabibi waliokufaga wasiweze, wala watu wa upande wa kwenu wasije upande wa kwetu.
wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Hatuwataki, hatuna mpango nao. Halo, jirani yako, mwambie miungu hiyo hatuna mpango nao. Mwambie kuanzia leo, kuanzia leo, mwambie leo agana nao. Sema kata, sio kata, kata, sauti, kata, kata, fire, fire, fire. Mwambie mwisho, mwambie eh. Haleluya, praise the Lord. Yule binti amekwenda kuleta, ni binti lakini mama wa mtu, lakini binti hakuna shida. Haleluya. Hiyo haina shida. Kwangu ni binti, lakini kwa sio binti, ni mama. Haleluya. Akaleta, nikasema hapa hakuna haja ya kufanya maombi. Twende pale kwenye kilinge. Sema kilinge. Kilinge ni eneo ambalo wachawi hukutania kama kwenye mbuga hii. Wanafanya makutano yao, wanasema kile kimtu kidogo kidogo tukamshughulikie. Wakifika nyumbani kwako kuna mlima wa moto. Wakifika pale nyumbani kwetu kuna mlima wa moto. Wakiingia chumbani kuna mlima wa moto. Wakiingia dukani kuna mlima wa moto. Sema amen. Sitakufa bali nitaishi, niyasimulia matendo makuu ya Bwana. Nataka nikwambie wewe uliingia mahali hapa umekuja kupeleleza, lakini dozi utapata. Utapata.
Mwambie Haleluya. Tukubaliane, wewe uliye mchawi usiwache tu uchawi jamaa yangu. Haukufai kitu. Yaani baridi ni ya kwako, una pneumonia, unapoteza pesa bure tu. Nataka nimshike fulani nimkamate, umpeleke wapi? Mtoto mwingine. Kafichwa kwenye damu ya Yesu. Yaani kafichwa si kawaida. Yaani nakusikitikia sana. Yaani baba unaweza kukuta mtu ukuta umeng'oka. Nilikuwa naenda kwa chumvi, sio chumvi. Amepata ajali. Sio mahali hapa, ni kule kwetu. Yobe nakera. Haya. Namba 3. Point namba 3, yaani maana yake mfano wa 3. Hiyo sio namba, ni mfano wa 3. Anasema hawakuogopa hiyo miungu. Hawakuogopa hiyo miungu. Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 7. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 32 mstari wa 7. Hawakuogopa hiyo miungu kwa sababu nguvu ya ile miungu iliwahi kuingia ndani na ndio inayofanya kazi wakati wale watu wanafanya maasi. Haleluya. Mungu atusaidie. Ile miungu inafanya kazi. Siku moja nikamwambia mama mmoja, kwa nini hii roho inafanya kazi ndani yako hujawahi kuikemea? Unaingia kwenye ng'ombe, sema mimi sijui, na mimi najikuta tu sijui. Najikuta tu sijui. Kwa nini hujui? Kwa nini ndo nani? Akasema mimi sielewi, nikiwa hapa mimi ni mzima. Yaani ikifika saa 8. Kwa hiyo kuna watu kwa muda maalum wanashughulikiwa. Haleluya. Sikiliza, umekuta bibi yako anamwaga maziwa, anamwaga pombe, anatabika. Alafu na wewe umeshakuwa baba mkubwa, unafuata nyao za babu yako. Kwa mabinti wanafuata nyao za mabibi zao. Wengine kwenye mapango humwagia maziwa humo, wengine kwenye kona za nyumba humwaga maziwa, wengine kwenye mawe pale nje humwaga maziwa, wengine kwenye migomba, wengine kwenye miti mikubwa, wengine njia panda, na wengine miguu yake ikigongwa namna hii. Nakwambia una hasara. Uhakika kuna hasara ya kufaa upesi. Ujitenge na hiyo roho. Hiyo ni ibada kama ibada nyingine, na huo sio ushirika, ni ushirikina. Unamtumikia Mungu asiyekuwa na faida. Haleluya. Tusome.
Kumbukumbu la Torati 32:7.
Ndiyo.
Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi.
Tafakari miaka ya vizazi vingi.
Muulize baba yako,
Muulize baba yako, naye atakuonyesha.
naye atakuonyesha, wazee wako, nao watakuambia.
Wazee wako nao watakuambia. Umesikia? Mtu anamuuliza babu yake, hivi baba yake, hivi uko hivi niko hivi, na baba twende nikupeleke. Anakupeleka kwenye kilinge cha wazee. Wengine kule Moshi, wengine huku Umasaini, wengine huko sijui wapi Ukambani na kwingine. Unapelekwa huko. Wanakwenda kuuliza wazee. Wazee wanasema mtu huyu hakuwahi kusoma. Kwa hivyo anajitahidi kusoma ni bure, maana mtu wa jina lake hakuwahi kusoma. Tulikuwa tunaongea na binti mmoja akasema mimi naota hata tu kusoma wewe ukaolewe. Ndivyo amwambia kabisa, afu ni mtumishi amemwambia. Nikamwambia shindwa kwa mfululizo, jumla jumla, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mimi siambiwagi hivyo, siambiwagi hivyo. Full stop. Hello. Wakati wa kuzaliwa kwako umekuja, ukikuja miguu namna hii. Siku nikasema muulize mama yangu, ulizaliwa mtani nilikuwa namna hii? Maana yake nimekuja na baraka zangu duniani. Hakuna mtu anaweza kuacha baraka zako. Ila huyu baba amepewa kuwa mlinzi wa baraka zangu. Nisiibiwe nikiwa mdogo. Nikishakuwa mtu mzima ananiambia huyu si salama, yule si salama, huyu si salama, huyu si salama, huyu si salama, huyu si salama. Ile akili, ndio maana kuna elimu ya mama na baba, lakini pia kuna elimu uipate darasani kwa mwalimu wako. Ukifeli kupata elimu ya wazazi, maana yake upofu na uharibifu kwenye maisha lazima utaharibiwa. Maana mwalimu wa kwanza wa mtoto ni huyu aliyekuzaa. Mwalimu wa pili ni wa shuleni. Haleluya. Tunaelewa vizuri? Jitenge na nyumba ya baba yako, hata kama ni mzuri kuliko nini, jitenge na hiyo miungu. Hata kama wewe ni mrembo kuliko Jitenge na hiyo miungu ya baba yako ili ufike mahali Mungu ametaka ufike. Hata kama wanakupenda, lakini mahali unakopelekwa si salama. Kumejaa mauti, si salama. Wameharibu maisha, si salama.
Ndio.
Umeshinda kufika malengo, si salama. Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa, kataa. Waambie kuanzia leo ni mwisho. Kuanzia leo ni mwisho. Sitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kataa mauti ya kutengenezwa.
Ndio.
Kataa mauti ya kutengenezwa. Waambie sitakufa.
Ndio.
Waambie sitakufa.
Ndio.
Sema amen. My God. Sikia nikwambie, Mungu ana package yako. Mungu ana package yako. You are nothing. Nataka nikwambie hichi kitu watu wengi hawaambiwi habari hii. Leo kuna madaktari hapa, nisema jana kuna madaktari hapa. Amejikuta yuko nyumbani, hafanyi biashara yoyote, hajasoma. Mmoja alikuwa anafunguliwa leo. Leo kama sio ni jana. Akasema bibi yake amemwambia asiwahi kupiga hatua yoyote isipokuwa ni maelekezo atakayompa. Bibi amekufa miaka 30 iliyopita. Hajawahi kumkuta. Lakini huwa anamtokea kwenye ndoto. Amepitia wapi? Ushirika wa jina. Tutaona namna jina lina ushirika gani na mizimu. Ukipewa jina la kurithi, sema mimi ni tajiri. Jiguse, sema mimi ni tajiri wa maisha yangu. Niko na mkono, niko na tunguu wangu, hata kama ni fudogo fudogo, lakini utajiri wangu. Nina akili timamu, sijaathirika. Kwa hiyo uliiba akili yangu? Sema rudisha.
Rudisha.
Sema rudisha. Sema fire. Jitenge. Hata kama alikupa ushanga, mwambie nimekata tupa. Wengine hapa wana machuma wanaficha kwenye masweta mchungaji. Wengine wana maushanga yatakutokea puani. Wengine wana matachandu yatakutokea puani. Wengine wana vitenge vya watu vitakutokea. Wengine wana kila kutupa vitu vya watu. Nimekuambia tena umepewa, njoo kwenye kiti jifanye sasa ukiomba weka tu hapo kitu kuta hapo chini haina shida. We hachia mahali hapa. Ndio kuna usalama wako.
Yes. Yes.
Haya unayoyaona yanayohusu maisha yako sio salama. Sema mwisho.
Mwisho. Yes.
Sisemi tena.
Yes.
Situombe sasa eh?
Twende.
Ama tuendelee kidogo? Hiyo hiyo. Haya, namba 2 sasa. Hiyo ilikuwa ni mifano nakupa. Kama umeandika namba shauri yako. Hiyo ni mifano. Mimi kwangu namba 2 hii. Haleluya. Lazima tushughulikie dokta akili. Ukiona mtu anakuambia andika mfano wa kwanza, andika namba 2. Ujue akili hazijakaa sawa sawa. Wengine wamechukuliwa nywele. Kwa hiyo lazima tumie nywele za watu. Sio kwa sababu wewe tulia. Wewe andika namba 2. Andika namba hiyo hiyo. Mfano wa baba yake Ibrahimu Tera. Andika hivyo. Mfano wa baba yake Ibrahimu Tera alikuwa na miungu ng'ambo ya mto. Mfano wa baba yake Ibrahimu Tera alikuwa na miungu ng'ambo ya mto, na watu wengine walienda kuiabudu bila kujua baba huyo aliabudu kwa lengo gani. Can I repeat again? Mfano wa baba yake Ibrahimu Tera alikuwa na miungu ng'ambo ya mto. Aha. Na watu wengine walienda kuabudu ama walikwenda kuabudu bila kujua baba huyo aliabudu kwa lengo gani. Hey, nimesikia kuna mahali wanakuambia lete wembe kutukutu. Wembe kutukutu. Wanakuchanja mpaka yani usubutu kuvaa nguo ya wazi. Ukiona mtu anavaa nguo imefunga hapa kwenye koo, ujue kwamba kuna plate namba mahali mahali mahali. Ndio ujipange sawa sawa. Kutoka 24 utaruka 24 mstari ule wa pili unaruka tena unakwenda Mstari wa 14.
Kutoka 24 mstari wa 2. Na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana,
Ndiye peke yake atakayemkaribia nani? Manake utamkaribia Mungu kwa viwango zaidi. Ndivyo hivyo na utamkaribia Mungu kwa viwango zaidi. Ehe.
lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye.
Kwa sababu huwezi kukaa, kwa sababu kuna kitu kimekushikilia kama tai shingoni, kinakuvuta. Yaani mtu anasoma, unaambia baba yako hajasomaga. Unasoma, mjomba hajasomaga. Unasoma, bibi hajasomaga. Unabaki katikati, unafungua biashara zinakufa, unalima shamba, unafaulu kwenda chuo, wanakuambia hakuna ada, lakini unapatikana hela ya kunywa pombe kidogo, inapatikana hela ya kusuka kidogo 30,000, na ile nyingine ukikusanya shilingi 30,000 kila baada ya mwezi mwezi mwezi, ndani ya mwaka mmoja una ada ya kusomesha wanafunzi wanne kabisa na kumaliza shule. Lakini kwa sababu tuliibiwa, sasa hatuna ufahamu huo. Kwa hivyo lazima turudishwe kutoka uhamishoni, tuje kumiliki vile Mungu aliyokusudia tumiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima turudishwe. Hautaki, lazima utarudishwa.
Mstari wa 14. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu.
Tungojeni hapa nani? Mpaka tutakaporudi kwenu.
Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee.
Na tazameni. Na wakifanya nini? Ehe. Ehe. Kila mtu mwenye ako na neno awaendee. Ili unielewe vizuri, anza tu mstari ule wa kwanza, soma mpaka kitabu chote cha Kutoka. Utaona habari ya Ibrahimu, babake Ibrahimu tena. Sisi hatuelewi maana hivi vitu, lakini tunapenda kuuliza historia. Bibi yake alikuwa anapenda kuvaa ushanga gani? Ushanga mweusi. Alikuwa ananywaje? Ananywa namna hii. Ngoja nikupe ushuhuda utakusaidia. Bibi aliyemzaa mama yangu ni Mkindi au Mkilindi kwa lugha nyingine. Wanakaa wapi? Babati, ndio wanakaa Tanga. Huko Kilindi huko. Si mnaelewa eh? Wangapi hapa ni Wakindi hapa? Kama kuna lugha Wakindi au Wakilindi wangapi? Naona mtu anaangalia chini. Ah, bibi yako hana miungu, tutajifunza. Haleluya. Sasa bibi mwingine aliyemzaa babu yangu mimi ni Meru. Aliyemzalia baba yangu, yaani aliyemzalia mama yangu, babu aliyemzalia mama yangu ni Meru. Alafu mama mkwe wa bibi yake mama yangu ni mtu wa Rombo. Umeona kizungumkuti eh? Hehe. Nikasema Bwana Yesu. Sasa wakaja kwa uhamishoni. Kwa hiyo ikabidi adapti lugha za watu. Nikauliza, hebu niambie mamkubwa yeye miungu ya matambiko yake ama vitu vyake vya kutengeneza vinakuwa na namna gani? Akaniambia wakichinja kondoo asiyekuwa na rangi, wakati wakitabikiwa ule mtu wa jina lake ama yule bibi wa jina lake, wanachukua mavi ya mbuzi wanaingiza kwenye vidole. Kwa hivyo wale watu wa ukoo ule ule wakina Kiweri, ukoo wakina Kiweri, yani mnacheza kama mchezo wa doridori, mnaimba nyimbo za Kikwenu, mnasema ule moto kwa kanyaga polepole, kwa kuzunguka kwa kanyaga polepole polepole polepole, yani ukiwa unakula kinyago cha nyama mpaka ule moto unazima kabisa. Swali, leo unaniambia unaumwa na miguu.
Sogea mbele, sogea mbele.
Jesus. Nataka niombe na mtu ambaye mara nyingi hufukuzwa na safari yake hafiki mwisho. Lakini niombe na mtu ambaye kwenye ndoto amekabidhiwa kitu, umepewa kitu na mpaka leo maisha yako yameingia hatiani hatiani, roho ya mashaka. Niombe pia na mtu ambaye anaumwa na miguu. Njoo. Njoo mbele, jitahidi. Usiogope kwa
Mtu yote anayeumwa miguu, kiuno, kimbia, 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 kimbia.
Hebu jitahidi kimbia.
Magoti, miguu, ndoto mbaya yote. Ndoto mbaya.
Kuna mtu anatamani kusoma lakini kila akipanga kusoma anashindwa kusoma. Kuna kitu kinakaa kwenye macho, anatamani tu kupiga story. Njoo mbele. Kiu ya kusoma kitu chochote, huenda ni shule, ni chuo, Biblia, soma tu. Lakini hapo kuanzia muda huu usiruhusu mtu kutoka nje shambani. Usiruhusu watu kutoka nje. Usiwaruhusu watu kutoka nje. Waliotoka nje rudisha watu ndani.
Yes.
Unatamani kusoma,
Asante Bwana.
acha daftari lako na notes. Iwe ni Biblia, chukua tu pale huko mbele, chukua vizuri. Lakini huwezi kwa sababu kuna kitu kimekuwa kama stuck, yaani kimekuwa mtu wamo. Alafu unaongea na mtu, kuna kitu kinakimbia kimbia tumboni, kinakimbia kimbia tumboni, kinakimbia kimbia tumboni.
Uliyefika hapa mbele, funga macho, endelea kumshukuru Bwana.
Shemasi njoo, Mwalimu John njoo huku mbele.
Endelea kumtafuta Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Umefika hapa mbele, mwambie Bwana usinipite.
Nataka pia nione kwa biashara kwa ujumla, kwa ajili ya biashara zenu, biashara yako. Songa huku mbele wote. Jesus. Mama uliyesuka wewe unayeniangalia, mama wa Kilimanjaro. Wewe unayegeuka nyuma wewe, njoo. Hakikisha umesimama kwenye nafasi yako. Umekuja kuomba, sio kuombewa. Aliyekuzuia kupokea, leo utapokea. Naona nguvu za Mungu zimeshuka.
Endelea kuomba.
Wengine manyoka yanawaachia.
Funga macho,
Wengine manyoka yanawaachia.
funga macho,
Wengine miguu kufunguliwa miguu yao.
funga macho, omba, mwambie Bwana,
Funga tu macho yako.
mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Funga tu macho yako. Sema, ee Bwana Yesu, nimekukujia wewe, Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekujia wewe,
Kengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.